Kama ni mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava, nafikiri unafahamu kwamba Babu Tale kwa sasa hivi ni mgombea ubunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Na kama ulikuwa ufahamu, basi na kujuza kuanzia sasa hivi, meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz Babu Tale ni mgombea wa ubunge mwaka 2020 kupitia Morogoro Kusini Mashariki, baada ya kupitishwa na wajumbe na pia akapitishwa na halmashauri kuu ya CCM. Na siku ya jana tume ilimtangaza kwamba atakuwa mgombea pekee ambaye amepita bila kupingwa katika jimbo la Kusini Mashariki baada ya wagombea wengine kukosa vigezo, na atakuwa mgombea pekee kuelekea uchaguzi. So kwa 100% Babu Tale anajiandaa kwa mbunge wa bunge linalokuja la mwakani 2021. Babu Tale kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hii ya maeneo akionyesha maeneo ya jimbo lake la Kusini Mashariki, lakini mwanamuziki Diamond Platnumz akaja chini akacomment na kusema bora wapinzani waliamua kujikalia pembeni, upite bila kupingwa, maana nawaza hali hii ndo haujapingwa, ila mikakati ya promo iko hivi. Je, kungekuwa na mtu anajifanya kupinga, nawaza angekutana na strategies za promotion na kampeni, Na kamalizia kwa kucheka. Msemaji wa Ikulu mawasiliano Gerson Msigwa naye aka reply ile comment ya mwanamuziki Diamond Platnumz na kumwambia sipati picha. Sasa just imagine kama Babu Tale angekuwa na upinzani mwingine, wanaingia katika social media na wanakutana na hizi promo la Babu Tale, video kali, production kubwa imefanyika, anapigiwa kampeni na wasanii wakubwa ambao wameuteka muziki wa Bongo Flava kama kina Rayvanny, Mbosso, Diamond Platnumz. Sijui ingekuwaje. Hebu tuandikie hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, sahau kulike na kushare. Mimi ni Silver Rakabad Mari, Shata Singa Singa.